Penda mpira na mpira ni mchezo unaopendwa na watu wengi. Mheshimiwa Rais ameamua Juni tarehe moko mpira kurudi tena kama kawaida, lakini katika hili swala la vibanda umiza bado kumekuwa na ugagaziko sana. Wengine ni mashabiki ambao watakuwa wabishi kupenda mpira kupitiliza, kwa hiyo watataka kuingia idadi kama wanavyoingia katika viwanja. Hili mimi naona si swala sahihi. Hili swala ambalo limeambiwa vibanda umiza. Je, ndugu yangu wewe unalionaje mashabiki na wamiliki wa vibanda umiza? Kuna hasara gani itakuwa inapatikana kupungua kwa mashabiki ama Wizara ya Afya kuweka idadi ya watu maalum ambao wanatakiwa waingie katika vibanda umiza?
Sasa itapatikana kubwa sana. Maana yake itakuwa kama mfanya kazi ya kutanga maji kwenye kinu tu. Kwa mtaani yani itakuwa ngumu sana kuzuia watu wasingie wengi kwenye vibanda umiza.
Wewe unahisi Wizara ya Afya ichukue hatua gani katika swala hili?
Yaani Wizara ya Afya wachukue hatua, yani wakataze kila mtu angalie mtaani kwake, kama mpira au kitu chochote wasingie kibanda umiza, vibanda umiza yani vifungwe yani.
Wengi wao nyumbani wana DStv, wana decoders na nini, lakini huwa wanahudhuria katika vibanda umiza. Wewe unahisi huwa kuna passion gani ya watu kuacha TV nyumbani na kwenda kuangalia katika kibanda umiza?
Ndio raha ya mpira ushangilie na wenzako. Maana hauwezi kuangalia mpira peke yako, mtu akashinda goli ukashangilia mwenyewe utaonekana chizi. Lakini ukiwa na watu wengi na wote kama mkutana wote kama shabiki wa timu fulani au timu fulani imeshinda, mwashangilia kwa wingi, hata mwenyewe unakuwa unapata raha ni.
Wewe kurudi kwa ligi kuu ya Tanzania bara, wewe kurudi ligi kuu ya Tanzania bara, wewe imekupa hamasa gani au vitu gani vimekumotivate mpaka ya hili swala la Wizara ya Afya nalo kwa pamoja na hii Wizara ya Michezo?
Kwa namna moja au nyingine, kwanza hasara inawezekana ikapatikana au ikapatikana ukubwa zaidi wa hasara kutokana na shabiki ndo anayelipa kiingilio pale mlangoni. Sasa unapomzuia shabiki au kaweka idadi maalumu ya kuingia mule ndani, ina maana mule kuna masuala ya usafi, kuna walinzi, ina maana hata malipo yao katika kuwalipa mishahara yao inawezekana isikizi viwango. Lakini kwa kuhusu swala la kibanda umiza kuna mawili, unawezekana ikasitishwa huduma kuto kuangalia kwenye kibanda umiza, au wakaruhusu lakini waboreshe mabanda yao, waweke vitakasa mikono, kama kutakuwa kuna mabenchi basi waweke distance hata mita moja moja, japokuwa malalamiko yatakuwepo kwa mashabiki kwamba mbona nafasi zipo lakini hauturuhusu kuingia, ila ndo tamko la serikali ndo lishasema hivyo, kwa hiyo itakuwa ndo hivyo.
Kama.